Kwa majina naitwa Wakili Tadei Lister, ni wakili wa kujitegemea ambaye niko mkoa wa Manyara. Ni wakili ambaye nipo kwenye jopo la mawakili ambao wanaisaidia hii familia ya wahanga walio tukio la Mheshimiwa Pauline Gekul. Na kama mnakumbuka tuliwapa taarifa za mwanzoni nikiwa na wakili Peter Madeleka, na sasa niko hapa leo kuwapa taarifa za mwendelezo ya nini ambacho kimefanyika kutoka mara ya mwisho ambapo tulienda polisi na kuonana na RPC. Ambacho kimeendelea ni kwamba huyu muhanga mmoja wa wahanga ambaye tulikuwa tunamsimamia mwanzoni, ambaye aliripoti tukio lile la kufanywa madhara yale na ambayo yameelezwa, alikwenda polisi kwa ajili ya zoezi la ukaguzi, utambuzi wa watu ambao wamefanyia ile tukio. Na bahati nzuri ni kwamba wakati ameenda polisi, kumbe yule muhanga mwingine ambaye alitajwa na yeye kwamba alikuwa naye kwenye hilo tukio la kufanywa madhara yale na Mheshimiwa Pauline Gekul alikuwepo naye polisi, kwa maana ya kuna yeye kutambua wale watu. Na zoezi la utambuzi lilifanyika, wakawatambua wale wahusika ambao walikuwepo usiku wakati wakiwafanyia vitendo hivyo ambavyo ni vya vibaya ambavyo tumevieleza huko mwanzoni. Na baada ya hilo zoezi sasa, katika hatua ya sasa, kilichobaki wao wamemaliza jukumu lao. Wametoa maelezo polisi, wamepelekwa hospitali na swala zima la kuwatambua hao watu. Kwa kilichobaki ni jukumu la polisi kuendelea na upelelezi kwenye mambo mengine yaliyobaki. Na katika msingi huo sasa, baada ya kesho upelelezi lipelekwe jambo hilo, jalada hilo kwenye kwa mwanasheria wa serikali, kwa maana ya ofisi ya mashtaka, kuandaa mashtaka. Lakini pia jana hiyo tulitoa wito kwa jeshi la polisi kwamba kuna ushahidi wa kutosha kwamba simu ya Mheshimiwa Pauline Gekul ni moja kitu ambacho kinatakiwa kipelelezwe na upande wa polisi, kwa sababu kuna maelezo kutoka kwa wateja wetu kwamba walirekodiwa picha mbalimbali zikiwemo za tupu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulitoa rai yetu kwa jeshi la polisi. Pamoja na mambo mengine, iko haja ya kuichukua simu ya Mheshimiwa Pauline Gekul, kuifanyia ukaguzi, na humo ndani uko uwezekano mtosha kupata ushahidi wa kutosha kwa madhira ambayo yamefanyika. Kwa hiyo basi hilo ni rai yetu. Na sisi tunachotaka kusisitiza ni kwamba tunaomba jeshi la polisi likamilishe uchunguzi mapema, jalada liandaliwe na mashtaka yafikwe na huyu mtu waliohusika wapelekwe mahakamani. Lakini jambo lingine ambalo nilipenda pia ni wataarifu, kumekuwa na hali fulani ambayo imetupa shida kidogo. Hawa wahanga baada ya jana, kwa maana jana usiku, kumekuwa kuna fununu na harakati za wao kutafutwa na watu fulani ambao hawafahamiki. Watu ambao nia ya kuwatafuta kwao ni katika namna ya kuwafanya kuzima hili jambo kwa kuwapa rushwa na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna fununu kwamba kuna kundi cha watu ambacho kinaratibu mchakato wa kuwatafuta hizi familia, kuwatafuta wahanga, kuwapa fedha, wabadilishe ukweli wa hili jambo. Kwa nitoe rai kwamba hao watu waache huu mchezo, waache wanachokifanya, sababu jambo hili ni baya. Lakini sisi kama mawakili wao tumechukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba hilo jambo halitafanikiwa, kwa sababu tunachotaka ni haki ya watu ipatikanike na isizimwe na nguvu ya fedha au ushawishi wa mtu yote katika jambo hilo. Lakini pia lingine ambalo nilitaka pia niliseme katika mwendelezo wa maelezo na ushahidi unaokusanywa, moja jambo pia limeelezwa katika makusanyo haya na wateja wetu ni kwamba katika siku hiyo ambayo tukio linatokea kulikuwa kuna uwepo wa kiongozi mmoja katika ngazi ya wilaya ambaye alikuwa usiku huo na Mheshimiwa Pauline Gekul na alishuhudia haya matukio. Kinachoshangaza ni kwamba hatukutegemea katika mazingira hayo kwamba kuna kiongozi ambaye ameaminiwa ambaye amekuwepo hapo na akashuhudia na bila kutoa ushirikiano, kutoa taarifa hizo mapema au kuwasaidia watu katika mazingira hayo. Kwa hiyo yetu pia vyombo vya uchunguzi pia liangalie nani alikuwepo, huyo kiongozi ni nani na kwa nini ya kutoa taarifa au kwa nini ya kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hawa watoto wafanyiwe hicho ambacho wamefanyiwa katika mazingira haya ya usiku. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa tulivu, sisi tuko bega na bega kuhakikisha kwamba hawa tunafuatilia haki za watoto, lakini tunaomba ushirikiano kwa kila mpenda amani, mpenda haki, kuhakikisha kwamba haki inapatikana na haki inaonekana imetendeka kwa watoto hawa kwa namna ambavyo imefanyika au wamefanywa na watu au walikuwepo usiku huo.
Pengine taarifa za wao kutaka kurubuniwa ni kwa namna gani? Wanapigiwa simu ama ni wamefuatwa nyumbani?
Kumekuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo sisi tumeliona kwa wazi, kunakuwa na simu zinazopigwa zikiwaomba kukutana nao. Na bahati mbaya nzuri, baadhi ya watu waliopiga simu tunawatambua, tunawafahamu. Lakini hoja ni kwamba wako watu wamewapigia simu wakiomba kukutana nao na wakiomba tunaomba tuyamalize. Lakini sasa tuliposikia jana kwamba jana pia tukapata taarifa kutoka kwenye chanzo kimoja kinachoaminika kwamba kuna mkakati umetengenezwa kabisa kwa watu wa familia hizi kuonwa, kupewa angalau milioni 3, na sio hivyo tu, kuwataka watu wakanushe ili kwamba hili jambo limalizwe kwa namna hiyo.